Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from guys. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. Guys, kuna huyu jamaa amekuja eti ni IPOA officer guys. Huyu jamaa kuna watu maybe hawaelewi, wanataka kujua maybe ni nani. Huyu jamaa kuna mahali alionekana alifanyiwa sanitization, hata si sanitization. Hii story iko hivi guys. Kuna boy fulani ako 27 years. Alienda kumeet mamazi wake, sugar mami, wakaenda wakameet airport. After kumeet airport, alikuwa ameescortiwa na ango yake wakaenda. Wakati walifika airport, sasa ango wa kijana akatoboa siri kuwa huyo ni mamake. Na mamake naye kumbe akitoka majuu, aliendanga majuu, yani ni ile ule mama aliolewa. After kuolewa akapata mtoto, wakakosana na mzee. Wakati walikosana na mzee, mama akaenda US akaacha mtoto akiwa 5 months, unaona? So mtoto amegrow hiyo 5 months yote mpaka akafika 27 years. The father hajai oneshana picha ya mtoto, hajai post, hajai ruhusu huyo mama aone mtoto. So ikafika ni time mtoto amekuwa mkubwa, babake mtoto, babake kijana akapatia brotherake namba, akaambia brotherake make sure umeenda umeconvince huyo mama akubali kudate na huyu kijana na asijue ni mtoto wake. So mama akaingia box na akapewa namba na ango ya kijana. Kijana akaingia box wakaanza kudate. Wakidate wakidate hakuwahi jua huyo mama ni mamake. So akaenda kumeet airport plus the uncle. Siku ya kumeet airport, kijana juu alikuwa anasikia vibaya wakati waliunganisha, juu baba alisema waunganishe kijana na mama so that a revenge, juu alizaa mtoto akamwachia, hakuwahi jua majukumu, hakuwahi mshughulika chochote. So wa revenge na nini na kumkula pesa. So mama alikuwa anatumia huyu mtoto pesa, akituma pesa wanakula na babake na hawajai mwambia kuwa huyu ni mamake, so yeye hajui. Wakameet airport vizuri, hata kuna wakati walienda wakalala na mama kalala na kijana, imagine. Na ango anajua na baba. Yani wanataka, yani sijui generation iko aje. So after the mother alijua ni kijana yake na setup ilikuwa baba alikuwa na revenge juu aliachwa mtoto akiwa miezi 5 na hajai mshughulikia. Girls wale wanaolewanga mnaachia wanaume watoto. Unaona sasa? So kijana akakasirika kutoka hapo, wakaanza kufuatilia, wakauliza kijana, kwani hujui mamako? Kijana akasema yeye wakati alikuwa mdogo kuna mama alimlea. So the father, babake aliamua kuoa tena, na wakati alioa huyo mama amekuwa akimlea. So kijana amejua huyo ni mamake tangu kitambo, hajaijua kama kuna mama mwingine. So wamekaa tu hivyo ikafika mahali huyo mama mwenye baba alioa sasa si aliraise tu mtoto, na sasa huyo mama mwenye mzee alioa akapigia nani, mama kijana simu, akamwambia yeye ni maid na ndiye analeanga mtoto wake. So huyo mama ya kijana alikuwa anatuma pesa, wanakula, unaona, wanakula pesa na wajui, yeye analea tu, wanakula pesa, mama akituma wanakula na mama na mama kambo na baba. So ikafika mahali huyu mwanamke mwenye mzee alioa alikuwa ameolewa, ako na bwanake. Sasa ndio nataka kesi ya Alex inakujia hapo. Huyu mwenye mnasema IPOA officer. Huyu IPOA officer alikuwa ameoa bibi na huyu bibi alikuwa ushago. Sasa alikuwa na akaambia bwana, akaambia huyu IPOA officer kuwa anaenda kazi. Na wakati alienda kazi, sasa alienda kwa kina huyu kijana, alikuwa anangoja huyu kijana, but sio hivyo, alikuwa ameolewa. Ameolewa kwa baba huyu kijana but anajifanya kuwa ni maid. So huyu mwanaume walikuwa wamezaa kijana, huyu IPOA officer walikuwa wamezaa na huyo bibi watoto wawili. Na watoto wawili mwanaume huyu IPOA officer ndiye alikuwa anaishi na wao. So alikuwa anaishi na wao, anajua bibi yuko job, analinda mtoto mwingine, mamake sijui aliendanga wapi, analinda. Kumbe bibi aliolewa na jamaa ajui. So bibi akaolewa, wakazaa na huyo mzee. Sasa ikawa mzee ako na huyu mtoto mwenye mamake alienda US plus watoto wengine. Huyu mzee anadhani hao watoto ni wake, kumbe ni wa huyo IPOA officer. Hey guys, hii story iko complicated.
So kutoka hapo wakati walijua ikabidi waanze kufuatilia kesi, wakapata huyu jamaa anaitwa Alex. Huyu mnaita IPOA officer anaitwa Alex. Kufuatilia hiyo kesi wakapata huyu Alex, yes, walikuwa wamezaa watoto wawili na huyu mwanamke mwenye alikuwa anajifanya maid na ameolewa mara mbili. Yaani mwanamke ameolewa mara mbili. Bibi ya huyu Alex IPOA officer alikuwa ameolewa kwa Alex na baada ameolewa kwa huyu mzee mwenye wanalinda naye huyu mtoto akikula pesa. So akiwa amekaa huku, huyu mwanamke alikuwa anatoa pesa kwa huyu mzee. Since mama alikuwa ng'ambo, mama huyu kijana alikuwa ng'ambo, alikuwa anatuma pesa. Akituma, huyu mwanamke naye anatoa, anapatia huyu IPOA officer. Wananunua magari, ni taxi driver by the way, he's a taxi driver. So huyu taxi driver anapata pesa kutoka kwa bibi yake na huyu bibi anatoa kwa mwanaume mwingine na anadhani huyu mwanaume maybe ndio anamlipa, kumbe ni bwanake tena. So akitoa pesa hapo wanafanya nini? Wananunua gari, wanainvest. So hii kitu imekuja kulipuka, wamefuata, wamefuata, wamepata huyu IPOA officer ako na kesi mingi, wakafuatilia huyu mama wakati alijua huyu ni mtoto wake, ikabidi washikane na mtoto na kijana, wanyang'anye huyu Alex mali. Wakachukua mali, ilikuwa by force, wakaita mpaka daktari, sijui ndio mganga ama ni daktari. Wakabidi waitie huyu nani Alex na ule bibi yake mwenye walikuwa wamezaa watoto wawili, warudishe mali, warudishe logbook, warudishe shamba, vitu kama hizo. Then huyu Alex hakukuwa na mali. Kumbuka huyu Alex mwenye mnaita IPOA officer hakukuwa na mali. So ni bibi yake alikuwa akitoa pesa kwa huyu mzee zenye walitoa, walikuwa wanatoa kwa mama na walikuwa wanatoa na kijana kwa mama. So akitoa kwake hata anapatia Alex. Alex naye juu hakukuwa na pesa, hizo pesa ndio baada alitumia kununua nini? Ng'ombe ya kupeleka mahari kwa kina bibi. This story is so complicated. Guys, kama kwa wale ambao maybe wataelewa, mwende kwa Msafiri. Hiyo story iko kwa Msafiri, iko huko. Mimi hata nimeshtuka, so nashangaa huyu jamaa, kitu ya kwanza bibi yake ameolewa kwingine na anamdanganya yuko kazi. Na kwenye ameolewa anatoa huko pesa akimlinda. In short ni kama huyu mwanaume ni mjinga na wamezaa naye watoto wawili. So saa hii tena si taxi driver tena aje. Si tunamjua kama driver, taxi driver. So saa hii tena amekuja kwa Senior Dave ati ni IPOA officer aje, who does that? Hii mambo haieleweki. Mara hata sijui Senior Dave alitoa wapi huyu jamaa. Walimita aje? Hiyo ndio swali, hata sijui walimita aje na huyu mtu anajiita sijui IPOA officer na amekuwa driver. Kumbuka juu alikuwa taxi driver, ilibidi wamnyang'anya magari zote, taxi zote zilirudi kupitia mganga ama sijui ndio daktari. Zilirudia ule mama na kijana. Kijana aka move on na mamake, wakasameana juu ya kulala pamoja. Mzee akabaki huko. Guys, hii story ni refu, hata mimi vitu zingine nasikia nicheke. Anyway, kwa wale wanataka kwenda kuwatch, nendeni kwa Msafiri. Juu hii story iko complicated, hata sijui naweza eleza aje. Nimeisha tu last month. Sasa mimi nashangaa jamaa hakukuwa na kazi, ni bibi alikuwa anapora pesa akimpatia za gari anakuwa taxi driver. Leo hii amekuwa IPOA officer. Kuna tu ya IPOA officer mwingine juzi tu tumeletewa ati anajiita Kennedy na si Kennedy. Sijui tena ni Kennedy Otieno, mara kule kwingine alikuwa amejiintroduce David. Sasa tutajua Senior Dave anaelekea wapi. Mbona asiende kwa ofisi? Guys, mimi hata sisemi kitu.